Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naomba nichukue nafasi hii kama mtendaji mkuu kukupitisha kidogo kwenye historia kabla hatuja kwenda kuzindua mtambo wetu huu, na wageni wengine wote nitawatambulisha jukwaani pale. Kwa ruhusa yako, naomba mtambo utakaozindua leo Mama Samia ni huu, na tutakupa maelezo yake kwa kina. Kuna mitambo miwili hapa. Huu mtambo wa mbele kabisa ni cath lab yetu ya pili, na nyuma yake kidogo utauona vizuri ndani ni mtambo wa pili unaitwa Cato 3 kwa ajili ya matibabu ya mfumo wa umeme wa moyo. Lakini historia tu fupi ya hii taasisi yetu, kwa sababu ni mara yako ya kwanza, tumeona tukupitishe kwa haraka haraka. Ili wazo lilianza mwaka 2006 wakati Rais wa awamu ya 4 alipotembelea nchi ya China. Akakutana na rais wa China, Rais Jintao. Likaja wazo kwamba tunaomba tuanzishe hospitali ya moyo au tupate jengo la moyo. Wazo lilikubalika, serikali ya China ilitoa bilioni 16.6 na serikali yetu ilitoa bilioni 10. Kwa mradi ulianza kwa bilioni 26.6. Lakini kuanzia mwaka 2015 tulipoanza hapa, serikali imeingiza zaidi ya bilioni 46. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika humu ndani, vifaa na kila kitu. Hii ni pamoja na hizi bilioni 4.6 tulizopata mwaka jana. Baada ya kukubaliana kwamba tuweke nani hii, tarehe 31 Machi mwaka 2010 jiwe la msingi liliwekwa na balozi wa China na rais wetu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, na ndo asilia hili jina linakotokea. Rais alitembelea hapa mara nyingi wakati ujenzi unaendelea, kuhakikisha tu hii ndoto iliyokuwa miaka yote hiyo imeanza, kwa sababu ujenzi ulianza mwaka 2012 na sisi wengine nyuma nyuma tulikuwa tunamsindikiza. Mwaka 2013 kama wote tunavyokumbuka, Rais Jinping alipochaguliwa tu, Tanzania ndio ilikuwa nchi ya kwanza kuja kutembelea, na alikuja Tanzania, na katika baadhi ya vitu alipozungumzia ilikuwa ni hospitali ya Jakaya Kikwete. Hii mheshimiwa, upande wa kushoto huko ilikuwa kama ndoto, ule ni mchoro, lakini upande wa kulia mwaka 2014 jengo likaisha. Jengo jumla, haya ni baadhi ya mabadiliko makubwa sana yaliyofanywa katika zile milioni 46 nilizozungumzia. Vitu vingi vilibadilishwa humu ndani kuweka iwe katika hadhi. Kwa hiyo tuna vitanda tu, tulianza na vitanda 98, leo tuna vitanda 150. Tulianza na theater moja, leo tuna theater 4 na ya tano actually ndio hiyo itakamilika, utaizindua leo. Na tuna vitanda vya ICU 25. Tulianza na vitanda 6 tu mwaka 2015. Haya ni baadhi ya maboresho. Hiki chumba ndo kilipokuwa mwaka 2014, lakini pale ilipoingia awamu ya tano kusema tupunguze wagonjwa kwenda nje, na sisi tulijitayarisha tutayarishe mandhari ambayo wale waliokuwa wanakwenda nje waje basi kwenye vyumba, hatuwakaribishi, lakini pindi wanapokuwa hapa wawe na vyumba vinafanana fanana na kule nje au zaidi kidogo ya kule nje. Kwa wafanyakazi manpower tuna asilimia 80. Tuko wafanyakazi 319 na kama inataka tuwe 399. Kwa tuko kwenye process. Katika hao madaktari bingwa kabisa ni 26. Hizo rangi nyekundu mheshimiwa ni jenda la kina mama. Kwa hiyo wapo wengi. Kwenye madaktari bingwa wako 17, kwenye general practitioners wako 8, huku kwenye nursing ndo namba wametuzidi kabisa kwa sababu wako 119. Sasa kubwa mheshimiwa, sisi tulianza hapa tarehe 5 Septemba mwaka 2015. Utaona ule mwaka wa kwanza tuliona wagonjwa wa kliniki hapo nje 23,000, lakini kadri miaka ilivyokuwa inakwenda namba zetu zilikuwa zinaongezeka. Kwa mwaka jana isingekuwa changamoto ya COVID-19, Na uhakika tungeona wagonjwa zaidi ya 100,000 wa outpatient. Hii ilionekana vile vile kwenye wagonjwa wetu tunaowalaza. Tulianza na wagonjwa 2400 kuwalaza, leo tuna wagonjwa zaidi ya 3000 ambao wamepitia hapa. Sasa sio tunawalaza tu mheshimiwa, hiyo rangi nyekundu utaona tiba zinazotolewa, kwa sababu hivyo ni vifo vinapotokea. Vifo vyetu ndani viko chini ya 13%. Na upande wa upasuaji mkubwa ule ambao tunasema huwa tunasimamisha moyo, tulianza na wagonjwa 357, lakini target yetu ni kufika wagonjwa 400. Ukifika wagonjwa 400 kwa standard zetu za Sub-Sahara Africa ni kwamba huko ni high volume center. Na hii namba tuliweza kuipita mwaka 2019, lakini mwaka jana tena kwa sababu ya COVID tulishuka kidogo kwa mgonjwa mmoja. Lakini kubwa katika hichi kipindi cha miaka 5 wagonjwa karibu 2000 wamefanyiwa upasuaji ule mkubwa. Wagonjwa 2000 mheshimiwa, ingetuchukua miaka 5. Ingetuchukua zaidi ya miaka 5 kama tungekuwa tunawasafirisha nje ya nchi. Kwa sababu tulikuwa tunasafirisha, actually sio miaka 5, itakuwa kama miaka 10, kwa sababu tulikuwa tunasafirisha wagonjwa kati ya 400 na 500 au jumlisha na magonjwa mengine. Kwa unaongelea wagonjwa wa moyo ni 200 tu kwa mwaka kwa sababu ya uwezo. Sasa tunaweza tukagawanya hapo. Sasa kubwa zaidi mheshimiwa, hizi ni tafiti za nchi za Afrika unazoziona hapo zinazofanya upasuaji mkubwa wa moyo. Sasa naomba tutizame hii baa nyekundu, ni kwamba sisi tuko kwenye 8% ya vifo kwa wagonjwa wote wanaofanyiwa upasuaji, na WHO ni unatakiwa usizidi pasenti 13 ili uhesabiwe. Kwa hata katika hizi nchi za Afrika usalama mkubwa, na hili tungependa sana wananchi walijue, kwa sababu sio tunapasua tu, tunapasua kwa usalama. Sasa naomba mwaka 2013 ndo tulinunua huu mtambo wa kwanza ambao utauona wa zamani. Huu mtambo umeshahudumia. Sasa huku ni kwenye tundu dogo, ni tofauti na zile operations za tundu za kupasua kifua. Tundu dogo tunapasua sentimita 2, tunarekebisha moyo. Huku tumeshafanyia wagonjwa 5488. Huu mtambo tulinunua, tulipewa na serikali bilioni 4.2. Lakini huu mtambo peke yake, na data tunazo, umeshaingiza bilioni 9.2. Maana yake kwamba umeshajilipa, na kwa sababu ya ongezeko la wagonjwa ndio ilipojia sasa tutafute mtambo wa pili, na wataalamu waliongezeka, tuna wataalamu wa watoto sasa, ikawa ni watoto tunawapa siku ya Jumatano tu, watu wazima sisi siku zote hizo. Kwa need ya mtambo wa pili ilitakiwa. Hii mitambo nchini kwa sasa hivi iko mitatu, huu utakaozindua leo na huu, kwa hiyo miwili iko hapa, mmoja huko Dodoma na mmoja huko Aga Khan. Kwa hiyo jumla serikali inayo mitatu na private wanao mmoja. Sasa hiki ndo kinachofanywa huko kwa mishipa kwa kutumia huu mtambo. Hiyo ya njano ni mafuta mheshimiwa, mishipa imeziba. Kwa tuna njia mbili za kufanya. Moja, tuingie, hiki inaitwa ballooning, tukaballoon pale ili damu iweze kupita, vinginevyo mtu atapata mshtuko wa moyo. Ikishindikana hiyo sasa, kama imebana sana, tutakuwa hivi, mnasikia kila siku tunasema tunawawekea vyuma, nitakuonesha jinsi tunavyoweka vyuma mheshimiwa. Na naposemea vyuma mheshimiwa, hicho chuma kina sentimita 2.5, lakini bei yake ni milioni 4. So, kwa hiyo sio chuma chuma, lakini ni material ambayo iko expensive. Kwa hiyo tunaingiza hapo, tunakiacha ndani na tunatoka na huo waya. Kwa hiyo hicho kinabakia, damu inaweza kupita. Sasa hii imetusaidia kitu kimoja katika vitu tutavitaja kwenye mafanikio. Kwenye data tulianza mwaka huu 2014, sisi tulikuwa ni department ya magonjwa ya moyo ya hospitali ya taifa, na utaona tulivyohamia tu hapa tulitoka kwenye kufanya wagonjwa 53 kwa mwaka tukaenda 250, lakini leo tunajivunia tunafanya zaidi ya wagonjwa 1000 kwa mwaka.
Hiyo nyekundu 2015 tulianza kuwafanyia na watoto kwa sababu tulikuwa na daktari mmoja tu, sasa hivi wameongezeka wako watatu, na kwenyewe tunakwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo nyekundu ni watoto, na hawa watoto faida yake kubwa tunawaziba matundu, lakini akizibwa Jumatatu, Jumatano tunaweza kumdischarge kwa sababu tundu ni dogo sana, na akarudia kama ni shule au kucheza na wenzake bila tatizo lolote. Sasa huku ndo siku zote huwa tunaonesha, huku ndo tuna usalama mkubwa zaidi. Hiyo rangi nyekundu 14, katika hichi kipindi chote tumepoteza wagonjwa 14 tu kati ya wagonjwa 5488. Huku utaalamu wetu ni mkubwa zaidi na ufanyaji wake, hata wagonjwa wanapokuja ni kwamba tofauti zaidi na wagonjwa tunaowapasua kifua kabisa, kwa sababu wengi wao huwa wanakuja wamechelewa. Hii inakuonyesha tu tulipokuwa kama idara tulikuwa tunafanya wagonjwa kutoka mwaka 2013 mpaka 15 kama idara ndani ya hospitali kuu ya taifa tulifanya wagonjwa 223, lakini katika hichi kipindi cha miaka mitano 15 mpaka 20 tumeweza kufanya wagonjwa hao zaidi ya 5,000. Sasa mafanikio, Mheshimiwa, kwa kumalizia slide zangu chache zilizobakia, tumeweza kuokoa maisha. Hii inajumlisha hii namba ya 400,000 na zaidi inajumlisha wagonjwa wa outpatient, inajumlisha wa admission, inajumlisha wa upasuaji wa tundu dogo na inajumlisha wa kunani kifua. Tumeokoa, ukijumlisha wagonjwa wa tundu dogo na wa kupasua kifua, tumeshafanya operation 7,175. Sasa najaribu kuziweka kwenye perspective. Kipindi cha nyuma kabla ya hospitali yetu, hawa wagonjwa, kila mgonjwa tulikuwa tunalipa dola 15,000 kwenda India. Sasa najaribu kuimagine wagonjwa zaidi ya 7,000 uzidishe kwa rate ya kipindi kile, tungetumia hela nyingi sana kupeleka hawa wagonjwa nje. Motisha wote kwa wafanyakazi, toka tumeanzisha taasisi tumekuwa tukilipa stahili zao zote kwa tarehe inayotakiwa. Serikali mnalipa mshahara tarehe 25, sisi tunalipa stahili zetu tarehe 15. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili wafanyakazi wetu wanakuwa na chochote mkononi. Hatuna deni na supplier yoyote, whether wa ndani au wa nje, wote tunawalipa kwa wakati unless mtu hajadeliver tulichoagizia. Mafanikio mengine makubwa tuliofanya, tumesaini mkataba huu mwaka wa pili sasa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na niseme wanalipa mheshimiwa, wameshatulipa zaidi ya milioni 700. Wanaleta wagonjwa wote ambao walikuwa wa moyo waliokuwa wanawapeleka nje ya nchi, na sisi tunawafanyia upasuaji hapa. Upatikanaji wa dawa kwetu hapa ni zaidi ya asilimia 95. Tumethibitishwa na CAF, hii ni organization ya Afrika ya mambo ya football. Kwa timu zetu zote zinazokwenda nje ya nchi, mheshimiwa, ile SSS ni Simba kwa sababu wale wengine bado hawajaanza kwenda kimataifa. Kwa hiyo timu zetu zote, timu ya taifa Simba, labda na mwakani tutapata na hizi zingine. Tuna machapisho zaidi ya 50 ya kwetu katika peer review journal, na mwaka 88 Dr. Pedro, our youngest cardiologist, alipata tafiti chapisho bora la Afrika. Mheshimiwa, tunapata wagonjwa kutoka nchi mbalimbali, na hao unaona US na Greece. Kila kitu kinacho happen duniani kinakuwa na blessing. Hao ni kipindi cha COVID, hawakuweza kutoka, mipaka imefungwa. Kwa choice ilikuwa ni kuja hapa tu, na ndio inaonyesha significance ya huu mradi. Ukitizama hiyo ramani ya Afrika, mheshimiwa, kuna nchi 25 ziko kwenye zinatizamwa katika quality ya matibabu ya moyo. Hapo unapoona Tanzania, JKCI ni moja ya taasisi hizo. Kuna center 66 na tunajaza zile taratibu zao kama zinavyotakiwa. Hawa watoto wawili walikuwa wametokea Kongo. Bahati mbaya mama hakupata chanjo ya rubela huko nyuma wakati wa ujauzito. Kwa hiyo mioyo yao wote wawili mapacha hawa ilikuwa imetoboka, na walikuja within a week. Tulitumia tundu dogo, walikuja Jumamosi na Ijumaa inayofuatia Tuliwarudisha, wamekuwa mabalozi wetu wakubwa kwa sababu tumepata wagonjwa wengi sana nao kupitia hawa hawa. Tuna mashirikiano makubwa sana na nchi mbalimbali kwa sababu siku zote wenzetu wako mbele, kwa hiyo huwa tunawaita wanakuja, tunafanya operation pamoja hapa, kwa hiyo tunajifundisha vitu vipya badala ya ile ya kumpeleka mtu mmoja. Mheshimiwa, kabla ya 2015 taratibu zilikuwa hivi nchini kwetu. Ukitoka zahanati unaenda hospitali ya wilaya, unaenda hospitali ya mkoa, unaenda hospitali ya kanda, wanakuleta kipindi kile Muhimbili, sisi tulikuwa kama department tunakupeleka nje. Huo mlolongo kwa upande wa magonjwa ya moyo na vile vile sasa hivi kuanzia tu upande wa figo, Dodoma, hapa Dar es Salaam. Sasa hivi huu mlolongo unaishia kwa moyo, unaishia JKCI. Kwa sababu referral system ile ya zamani imebadilika toka mwaka 2015 tulipoanza kufanya hii. Nafikiri hii picha mheshimiwa utaikumbuka, mwaka jana August ulikuja kwenye marathon, watoto 100 wamenufaika na ile marathon. Tulipata milioni 200, na kila tulipokuwa tunafanya tulikuwa tunawaita wenzetu wa CRDB wamuone mtoto na ile list. Kwa hii tumefanikiwa, ni preempt tu, mwaka huu tunayo tena mwezi wa 8. Hawa ni baadhi ya watoto wale waliosaidia kuchangia, na watoto hao wanabadilika mheshimiwa. Hawa wote ni baada ya operation na fashion show wanafanya kidogo, huwa tunawarudishia furaha. Sasa hivi mtoto wa mdogo kabisa ni siku 4 tuliwahi kumfanyia operation, lakini huko siku za mbele kadri utaalamu unavyokwenda tutaweza kuja kufanya operation siku anaozaliwa mtoto, kwa sababu sasa hivi kuna service mpya tumeanza toka mwaka jana. Mama mjamzito akishafikisha miezi 5 tunaweza kugundua kama ana tatizo, mtoto wake ana tatizo la moyo. Itasaidia sana kuplani kujifungua, kwa sababu baadhi ya vifo hivi vinavyoongezeka ni mtoto ana tatizo la moyo anazaliwa kwa njia ya kawaida, na labda ilitakiwa afanyiwe operation ili kuweza kupunguza hivyo vifo. Kwa ni mambo mengi, sio ile tu kumkimbiza kwenye ambulance. Kwa hii huduma tumeshaanza kuitoa, inafanyika hapa na ni ultrasound tu. Kwa kiujumla mheshimiwa, kwa kipindi hiki cha miaka tuliokuwa hapa tumeshaona wagonjwa wa outpatient zaidi ya 400,000, tumeshalaza zaidi ya 18,000, tumeshafanya operation kwa tundu ndogo zaidi ya 5,000, tumeshafanya open heart surgery zaidi ya wagonjwa 2,000. Habari njema zaidi, na hili ni muhimu sana, kwa upande wa tundu dogo 92% ya procedures zinafanywa na madaktari wetu ambao utawaona. Kwa upande wa kupasua kifua na kusimamisha moyo, 85% ya upasuaji inafanywa na madaktari wetu loko. Mafanikio hawezi kuacha kuja bila changamoto, na changamoto letu ya kwanza mheshimiwa, tuna wafanyakazi karibu 42 bado tunawalipa kwa kipato cha ndani. Tunaomba sana ikipatikana fursa, nafasi zikipatikana za kazi, na sisi tufikiriwe. Tuna wagonjwa wengi sana wa msamaha, na hii nafikiri utatuzi wake mheshimiwa, hao wagonjwa walikuwa wanapelekwa nje. Tungeshukuru sana zile hela zilizokuwa zinakwenda nje, tungepewa basi na sisi kidogo kuweza kucompensate hawa wagonjwa, kwa sababu unavyoona hapo zaidi ya bilioni 3 zimetumika kwenye msamaha. Na lingine kubwa hapa ni kuharakisha hii bima ya afya kwa wote, kwa sababu hao wangekuwa na bima ya afya wasingeingia kwenye msamaha. Wizara inaendelea kuelimisha kuhusu magonjwa yasiyokuambukiza, kwa sababu tukiweza kuwakinga hawatafika huku hatua ya hii. Hatukatazi chapati mheshimiwa, tunasema wale kwa kiasi. Gharama nyingine mheshimiwa, tunaoingia wale wagonjwa sisi tunawapa msamaha, lakini kodi zetu za GIMSA, kodi za TRA, kodi za PPRA, kodi za TEMESA ziko pale pale. Na bahati mbaya au nzuri, mtoto wake akiugua, sera inasema anatakiwa kutibiwa bure. Kwa huku kidogo mheshimiwa, mngetufikiria kitu gani kinachoweza kufanywa kwa hivi vifaa vya tiba JKCI na kwingineko. Huku hatusemi muondoe, Nasema tupunguziwe kidogo. Ufinyu wa nafasi. Mheshimiwa, kuna kama ulivyoona hapa sehemu yetu ni ndogo, lakini mwaka 2018 tulikwenda na waziri wa afya wa kipindi hicho China. China wameridhika sana na maendeleo ya hapa, kwa hiyo wakaridhia kwamba watatujengea jengo la pili, na katika ile miradi 13 ya serikali mmoja wa afya ni hiyo phase 2, na mpaka wiki iliyopita wametuhakikishia ili jengo litafanywa. Kwa hiyo walikuja mwaka 2019 na bahati waziri mkuu alikuja na hiyo timu yao ya technical, wameshafanya soil analysis, wameshachagua sehemu Mloganzila kule na square mita 30,000 kujenga phase 2, kwa sababu wazo letu huko mbele ya safari tutashauri wizara, itakuja serikalini, maybe ili jengo lote libadilishwe liwe jengo la watoto na kule Mloganzila liwe la watu wazima, ili tuwe na hospitali mbili zenye kutoa huduma za moyo kwa rika tofauti. Hiyo sehemu ni kilomita 31 kutoka hapa, sisi tuko hapa, new site iko pale, ni kilomita 29 kutoka airport. Hizo logistics zote tulifanya pamoja na wenzetu, kwa liko tayari, ni kuwakumbushia tu, kwa sababu is again ni joint venture ya sisi na wao. Swala lingine la maendeleo ambalo tutakupitisha kule utaliona kidogo, tunataka kujenga theater kwa ajili ya watoto tu, na sehemu ipo ili iweze kuunganika. Ukitoka hapo ukitoka theater unaingia kwenye ICU ya watoto moja kwa moja. Sasa hivi tunawafanyia hapa juu na kuwapeleka kule. Gharama yake ni milioni 400 pamoja na vifaa. Hili ni jengo letu lingine ambalo tuko kwenye majadiliano na National Housing, itaitwa Diagnostic Center hapo pili, ambayo itaungana na floor yetu ya pili hapa. Tumeshadondoleza kidogo, tuna bilioni 2 za kwetu wenyewe. Mheshimiwa, tuna bilioni 2 za kwetu wenyewe. Kwa hiyo tunataka kuanza hiyo, tunazungumza na National Housing. Sasa kuhusu mradi wa leo, ili kumalizia, 2013 Mheshimiwa, serikali ilitupa bilioni 4.2. Mtambo bado mzima, umeshafanyia watu zaidi ya 5,000. Tumeshaingiza bilioni 9, ina maana umejirudisha. Mwaka jana Mheshimiwa marehemu kipendwa chetu John Pombe Magufuli alitupa bilioni 4.6. Sio kununua mtambo wa pili tu, lakini tulimweleza kwamba baadhi ya wagonjwa ambao bado tunawapeleka nje ni wale wenye tatizo la mfumo wa umeme wa moyo. Kwa hiyo alitupa hizi hela tuweze kununua mtambo, mtambo ukaja umeshasimikwa na leo ndo utakaofungua. Na sisi wenyewe tulijiongeza kidogo kwa sababu ulikuja bilioni 6, bilioni 4.6 na milioni 72. Hizi na sisi tulitoa mchango wetu kidogo. Tunakuahidi kitu kimoja, kabla ya 2025 hizi hela tutazirudisha. Tutakuonyesha wagonjwa tuliowafanyia. Kwa hiyo ni investment ambayo tunaahidi hatutaifanyia mchezo. Na kwa nini tunasema hivyo? Naomba utizame hii 2013 tulikuwa tunafanya aina mbili tu ya upasuaji. 2014 ujuzi ukaongezeka tukaenda 6. Leo tunaweza kufanya kwenye hiki chumba cha upasuaji wa tundu dogo aina 30, mojawapo ikiwepo tunaweza kukuleta saa 12 asubuhi tukakufanyia upasuaji, jioni saa 12 tukakuruhusu kurudi nyumbani. Tunaita one day surgery kwa wale watu ambao wako busy, ili siku ya pili waende kazini. Kwa hiyo tuna confidence kubwa sana, na tunajua kadri siku zinavyokwenda tukipata nafasi ya kupresent kwako wewe, na uhakika tutakuwa tuna aina 40 kama sio zaidi ya upasuaji. Na hii kwa nini tunasema tunaamini hizi hela zitarudi? Tumefanya mathematical model kwamba kwa huu mwendo tunaokwenda utaona tukifika 2025 tutaweza kwa mitambo yote miwili tutaweza kufanyia wagonjwa zaidi ya 2500 kwa mwaka. Kwa ina maana wagonjwa 1000 zaidi tunaofanya sasa hivi. Hii yote isingeweza kufanikiwa bila sapoti kubwa ya serikali ambayo tunaomba kuifikisha kwako. Viongozi wamekuwa na sisi all the time kutusapoti kwa njia moja au nyingine, lakini haiji kirahisi mheshimiwa.
Wakifika kwenye ngazi wanalala, mimi nawaambia laleni tu, lakini kesho mimi operation zangu zinaendelea vile vile, na hapo waangalie kama wako watatu, na tunasema tu kupata hospitali ya kimataifa ya moyo ni jambo linawezekana, mheshimiwa? Ndio. Hapa na sisi tuna msemo wetu wa chini kidogo, upasuaji uendelee. Mwisho kabisa mheshimiwa, tulikuwa tunataka kukueleza tu taasisi yetu asilimia karibu 61 ni wanawake na asilimia karibu 39 ni kina baba. Mheshimiwa, naomba kuwakilisha. Asante sana.
Makofi mengi kwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Janabi, kwa wasilisho lake zuri. Na kama nilivyo
Na bahati mke wake ni daktari lakini wa matundu madogo. Kwa hiyo anapasua kifua, mke wake anapasua dudu dogo.
Karibu sana mama. Kwa majina naitwa Teresia Isa Malombe, ni afisa muuguzi lakini ni msimamizi wa huduma za watoto katika wodi yetu. Hii inaitwa wodi ya watoto, wodi namba 4. Ni wodi ambayo wanalazwa watoto wenye matatizo ya moyo. Watoto wenye matatizo ya moyo katika wodi hii tumeweka kwenye makundi. Kuna wale ambao wanalazwa kwa ajili ya specific kufanyia operation, baada ya kufanyia uchunguzi na madaktari kliniki wanaona wanatakiwa operation, basi wanafanyiwa. Lakini vile vile tunalaza watoto ambao tayari wameshafanyiwa operation, wanaenda theater, wanatoka ICU wanakuja wodini. Lakini pia tuna watoto wale ambao wana matatizo ya moyo lakini wamepata changamoto, wamepata maambukizi, malaria, pneumonia, mafua na kadhalika, nao wanalazwa, tunahudumia, wanapata matibabu. Lakini vile vile katika wodi yetu tuna chumba ambacho kina vitanda 7, tunaweka watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu sana, tunasema high dependency unit. Kwa hiyo kuna chumba ambacho tunafikiri baadaye tutapita mheshimiwa, kuna vifaa ambacho tunaweza kukategori kusema kwamba hiki ni chumba ambacho watoto wanahitaji uangalizi maalum. Kuna monitor, kuna oxygen, kuna suction na vifaa vya kitaalamu vya kutosha. Lakini kwa leo mheshimiwa, katika wodi yetu tarehe 12 mwezi wa 6 tuna jumla ya watoto 32, watoto 16 wapo wanasubiria kufanyiwa operation, watoto 4 wameshafanyiwa operation na watoto 6 wako katika chumba maalum cha uangalizi, na watoto 6 ni wale ambao wana changamoto maambukizi, tunawapatia matibabu. Lakini kitu kingine cha msingi, tunapokea watoto kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Naomba tu nikusomee kidogo upate picha ya kwamba watoto wanatoka sehemu mbalimbali katika Tanzania. Naomba nikusomee kidogo, samahani. Kwa leo tarehe 12 watoto ambao wako wodini ni 32. Watoto 12 wametoka mkoa wa Dar es Salaam, watoto 5 wanatoka mkoa wa Tanga, watoto 3 wanatoka Mwanza, watoto 2 wanatoka Morogoro, watoto 3 wanatoka Pwani, watoto 2 wanatoka Tabora, mtoto mmoja anatoka Kigoma, mmoja anatoka Arusha, mmoja anatoka Zanzibar, mmoja anatoka Manyara, mwingine anatoka Moshi, mwingine anatoka Pwani, watoto 3, watoto 2 wanatoka Tabora, mtoto mmoja anatoka Singida na mmoja anatoka Mtwara. Ni watoto ambao wametoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi ya Tanzania. Lakini vile vile na watoto wengine wanatoka nchi zingine za Afrika Mashariki. Tumeshapokea watoto kutoka Ethiopia, Uganda, Malawi na kadhalika. Kwa kusema hayo, karibu sana wodini tukaone wagonjwa wetu. Karibu sana.
Asante. Kina mama hamjambo? Na watoto wanaendeleaje? Wamepata matibabu mazuri? Kwa hiyo wanaendelea vizuri? Aya, asanteni sana.
Hawa ni wamama. Katika chumba tuna vitanda 9 na kina mama ambao wamelazwa, wengi wao wanasubiria operation watoto. Kwa hiyo wako katika maandalizi na makubaliano ya madaktari, wapasuaji, watoaji dawa na wale, kwa sababu ni timu iliyofanya maamuzi kwamba mtoto huyu tunaweza kumfanyia operation. Sawa.
Kama alivyokuwa sajali wakati wote.
Sasa hizi tena. Sawa, tumetembelewa na Mheshimiwa Rais. Sawa, mkuja kuwasalimia na kuona mazingira na watoto wetu wanaendeleaje. Sawa. Tunaona hiki ni chumba kile ambacho nimesema tumeambiwa watoto ambao wanakuwa kwenye uangalizi maalum. Ni chumba ambacho tunawamonita vifaa, tunaangalia mapigo ya moyo ya watoto, oksijeni mwilini na rate za mapigo ya moyo. Lakini vile vile tuna oksijeni huku chini ambazo kama watoto wetu wana shida kupumua tunatumia hizo oksijeni. Na tuna mashine maalum ya kumsaidia mtoto kupumua kama huyu ambaye
Na wote wanaendelea vizuri.
Na wote tunamshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Sawa. Kwa hiyo tuna watoto 6 katika hiki chumba, wote wanapata matibabu na wanaendelea vizuri.
Poleni kina mama, kwa uwezo wa Mungu atakusimamieni, watoto watapona tu. Amina. Madaktari wenu wanajitahidi sana. Wanafanya ubingwa mkubwa sana. Kwa inshallah Mungu atawanyanyua inshallah. Asante. Yeah. Kule ICU? Labda wauguzi na mkuu wa wodi tumekuja tu na kizawadi kidogo cha watoto. Kwa hiyo tunaomba tuwakabidhi, mtawagawia baadaye. Mimi nawashukuruni sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Kwa kweli kazi mnayofanya sijui nifananishaje. Kama tunavyojua moyo ndio kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu, na nyinyi ndio mabingwa wa hiyo kitu. Kwa hiyo tunaomba msichoke, hudumieni. Sitaki kusema wananchi kwa sababu wengine sio wananchi wanaokuja, lakini wanadamu. Na katika sadaka kubwa duniani ni kumrudishia mtu uoni wake, macho au uhai wake. Nyinyi mnarudisha uhai wa wanadamu. Kwa hiyo msichoke, fanyeni kazi. Mnaweza mkaona mnakipata kidogo duniani, lakini kwa sababu ya kazi mnayoifanya Mungu anaweka baraka, mnapata makubwa zaidi ambayo hamyajui. Kwa hiyo fanyeni kazi. Asanteni sana. Aya, nawatakia kazi njema. Asante sana.
Hongereni sana. Carto 3 system. Okay.
Naomba tukuonyeshe tu ilipo.
Zinapita wakati wachache sana.
Ndio
Tutakaa kwa huko tunapiga picha. Usiingie ndani, usiingie. Simama mlangoni.
Wagonjwa wale wanne wa kwanza
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Elias, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu UDA, nasoma udaktari. Mwezi wa kwanza niligundulika na tatizo la moyo kutanuka kidogo na mapigo ya moyo yalikuwa na hitilafu ya mfumo wa umeme. Nikaja hapa nikafanyiwa uchunguzi. Baada ya uchunguzi nikawa nimeenda kufuatilia swala la hiyo gharama za matibabu. Nikaambiwa milioni 12, lakini kutokana na kwamba familia yangu kidogo uwezo ni mgumu, Mungu. Nawashukuru pia uongozi wa JKCI kwa kunisaidia. Lakini pia nilikuwa na ombi kwa sababu kwa changamoto ya ile pesa ilikuwa ni kubwa, lakini hii procedure haipo kwenye bima. Kwa nilikuwa na ombi kama ushauri iingizwe pia kwenye bima, kama itakuwa ni msaada kwa wengine pia kwenye hii procedure. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Gambia ndo katika wale wa kwanza ambao tumewasomesha sasa hivi kuhusu mambo ya mfumo wa umeme. Alishakaa China mwaka mmoja, bahati mbaya COVID, kwa hiyo akarudi, lakini sasa hivi anapata mafunzo na chuo kikuu cha Egypt na Profesa Mabed ambaye ni mmoja wa wataalamu wakubwa sana wa mambo ya moyo, na atakuwa hapa wiki ijayo tena, kashakuja mara mbili.
Okay.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetambulishwa na Profesa Janabi, naitwa Dr. Gandye. Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo, cardiologist, na pia ni mtaalamu wa interventional cardiologist na hususan upande wa mfumo wa umeme wa moyo. Sasa mbele yako hapa kuna mashine, utaona ziko nyingi, lakini zote zinafanya kazi kwa ushirikiano. Mgonjwa akishafika hospitali analalamika kwamba ana matatizo ya mfumo wa umeme, mara nyingi analalamika kwamba moyo unaenda haraka sana, na wengine wakishafika tayari washapata madhara ya mapigo kwenda juu. Mfano mmoja tumeshamuona daktari hapa anayesoma kwa sasa. Kwa hiyo tukishampokea mgonjwa, mara nyingi atakuja atalazwa kwenye kitanda unachokiona hapa. Tukishamlaza tutamposition, tutamweka kulingana na utaalamu tunavyohitaji kupata taswira ya moyo wake. Sasa baada ya hapo kitakachofuatia tutatoboa tundu dogo kupitia mshipa ulio kwenye nyonga au kupitia mkono wake. Alafu kwa kutumia vifaa ambavyo tunaita catheter ambayo ni hii hapa, tuna uwezo wa kuunganisha kukipeleka ndani ya moyo hii catheter. Baada ya kuipeleka tutaiunganisha na mashine ambayo inaitwa Carto 3. Carto 3 hii tunasema kwamba ni computer system software ambayo ina uwezo wa kuweza kusoma moyo na kuweza kuumba, kwa maana kuchora. Ikishauchora ina maana inatupa taswira ya moyo ulivyo kwa wakati ule, inaitwa real image ambayo unaipata kutoka pale. Sasa hiyo ukishauchora sasa inakusaidia kwamba kwa sababu mfumo wa umeme unakuwa hautokei sehemu zote za moyo, inakuwa ni sehemu moja au mbili. Sasa kwa kutumia hii mashine itakusaidia kujua, oh, tatizo langu najua linatokea sehemu fulani. Sasa kwa kufanya hivyo unakuwa na uhakika kwamba tatizo la mgonjwa linatokea sehemu fulani, sina haja ya kufanya chochote nje ya ile sehemu ambayo inazalisha mapigo ambayo hayastahili. Sasa ukishapata ile image kwa kusaidiana na mashine hizi zingine hapa, utaona kwamba moja ya huduma ambayo tulitoa ilikuwa ni mgonjwa huyu hapa. Sasa tutaona hapa chini huu ni moyo, lakini kuna sehemu ndogo tu, doti tu ndio baada ya kuchora tukaweza kutengeneza kitu kama hichi ambacho ni kikubwa kinaonekana. Na utaona kuna hizi sehemu ndio ambazo tulizichomelea na kuhakikisha kwamba ule mfumo wote ambao kuna fua umeme ambao ulikuwa unaleta matatizo tukawa tumesha udhibiti. Yeah, asante.
Asante sana. Nashukuru sana. Hongereni kwa kazi. Asante sana.
Very careful. Muzitunze ili zihudumie wengi zaidi.